Brother Mo, mimi si nilikwambia mimi nina wasiwasi na Matonge, na ndio maana tukitaja swala la shemeji Chimame anakuwa yani anajihami sana. Unaona sasa, kumbe alitaka kumbaka shemeji kabisa, na ndio maana yani ili swala la Chimame mara sijui nimemuona Chimame mara hivi mara hivi, wasiwasi mwingi. Unaona sasa,
Yaani Matonge wakunifanyia mimi hivyo kweli? Kijana ambaye nilikuwa nimemwamini kwa kila jambo. Pole sana baby.
ndio kashafanya hivyo.
Asante sana baby. Ila mimi nilikuwa naomba ajue hivyo hivyo nimekufa. Yaani afahamu nimekufa kwa sababu yaani tucheze drama hii kwa sababu tutakuwa tunamsaidia. Atabadilika pakubwa sana. Na mimi hicho nitendea ni kibaya, siwezi kuridhika. Kubaliana kabisa na jambo alilonifanya. Nataka nimtese hasa. Yaani mpaka ajute.
Hilo litakuwa ni nzuri sana.
Kwa hiyo wewe ni mzima.
Mimi ni mzima baby.
Sasa unamuulizaje kwa maana ameumia? Kwani wewe umuoni hapo?
Diego, ni lazima nimuulize unyama aliotendewa. Kumbuka huyu ni mpenzi wangu mimi.
Ndio kishafanyika sasa.
Pole sana.
Asante sana. Sawa. Mimi
Mimi nitakacho ambacho kusema ni jambo tu la kushukuru kukuona wewe, lakini uko na hali nzuri, maana hata mimi mwenyewe pia tayari uko umeshaanza kunichanganya. Nashukuru kwa kunitoa wengi kwanza. Si unaona distance niliyokuwepo na kuogopa, lakini kwa kuwa umeamua kuniambia ukweli, nashukuru sana.
sawa. Kwa hiyo sasa tunaingia kazini kwa ajili ya kazi yetu maalum.
Hilo ondoa shaka shemeji.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama zone, drama, drama zone, drama, drama zone.
Yaani nikwambie kilichonikuta. Yaani mume wangu nilimwambia pale nyumbani kwetu kuna watu wamekufa wakazikwa. Lakini cha ajabu mume wangu asema hakuna chochote kilichotokea. Umbea wote umenisha.
Wewe umepata wapi hizo habari?
Si Manka?
Manka?
Kuna siku mimi nilikuwa natoka kwangu. Nilikutana na Manka, siku naenda kule nyumbani kwangu kuwadai wapangaji kodi, nikakutana naye njiani. Akanisimamisha, "Oh Mariamu, simama nikwambie." Ibidi nimsikilize. Kwenye kumsikiliza anachosema, ndo akaniambia hilo shuzi shoga yangu.
Hivi wewe Manka ulikuwa mjui? Manka ni muongo.
We.
Akikwambia kitu 100, shika mawili.
Vita. Unajua kuna vitu vinanichanganya sana. Yaani mimi hata sielewi kitu gani kinaendelea.
Wewe endelea hivyo, unajifanya uelewi. Kuna watu wanachanganyikiwa zaidi yako.
Sasa mimi sikuelewi. Unajua unazidi kunichanganya. Kwa sababu yaani wewe ndio unatakiwa uniambie bwana, fanya kitu fulani kitu fulani. Wewe tena unaniambia watu wamechanganyikiwa zaidi yako. Sasa mimi nashika kipi naacha kipi?
We.
Manka ni muongo, atakupotezea muda wako Manka.
Eh?
Kwa hiyo ulikuwa umemsikiliza? Haya, umepeleleza, umeona kitu?
Sijaona. Kwa hiyo unataka kuniambia Manka akikwambia 10 nishike moja au yote niachane nayo?
Yaani nakwambia akisema maneno 100 shika mawili. Manka ni muongo.
Yaani kama uamini uendelea kufuatilia. Manka ni muongo, akiongea jambo lake kaa pembeni.
Bora hata umenifungua masikio shoga yangu. Lakini nikwambie tu ukweli, hili swala siwezi kuacha lipite hivi hivi. Nitalifuatilia hatua kwa hatua mpaka nijue kama kuna ukweli au hakuna ukweli kuhusu kifo cha hao watu waliozikwa nyumbani kwangu.
Basi shoga yangu wewe fuatilia, lakini utajua ukweli. Manka ni muongo, utaniambia. Utamaliza tu kazi zako bure. Manka hamna kitu, ni muongo. Wewe fuatilia, lakini utachoka. Basi sawa.
Na inavyosemekana umemzika mule ndani. Sasa kitakacho kukuta mimi hainihusu. Tena hainihusu kabisa.
Sasa mimi nawezaje kumzika mtu ndani? Yaani nyumbani tunapokaa sisi nimzike mtu kweli inaingia akilini? Afu haya maneno umeyapata wapi Rita?
Yaani unaniuliza mimi kumzika mtu wewe ndani, unaniuliza mimi? Wewe tena samahani kabisa. Sasa kama hujui kitakacho kukuta utajijua wewe mwenyewe. Endelea kujizima data.
Rita.
Mwanangu.
Mama.
Mwanangu nakutafuta siku zote, silali mchana silali usiku.
Mama nipo.
Hata siamini jamani mwanangu. Mwanangu wiki mzima. Mimi nakutafuta mwanangu, sina raha, silali.
Nashukuru mama tumeonana tena.
Ulipatwa na nini mwanangu?
Stori ndefu mama, tuingie ndani nitakuelezea.
Haya mwanangu, basi twende ndani. Yaani hapa nipo nina furaha hata na kusema sijui. Twende ndani.
Suzi mdogo wangu.
Abeda.
Kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka nikutume pale kwenye ile nyumba ambayo nimepangisha, ukanichunguzie. Maana inavyosemekana kuna mtu amekufa alafu akazikwa pale pale nyumbani. Kwa hiyo naomba wewe nenda pale, ukifika uchunguze chunguze ili nijue kama ni kweli au la.
Dada. Hivi unavyohisi mimi nitaweza kweli?
Hata kama mwanangu ungeniaga. Umeniweka pressure na unajua mamako mimi mgonjwa wa pressure. Mama silali mchana wala usiku. Yaani mpaka na ndugu zangu nimegombana nao kwa kukutafuta wewe. Hivyo kweli mwanangu ulifanya ndo haki hiyo?
Sawa mama. Lakini hivi vyote ilinibidi kufanya hivyo mama. Nisamehe sana. Kwa hichi nilichokuelezea sikuwa na jinsi, lazima tu ningefanya hivyo. Afu nikuombe radhi pia, nitakuumiza. Lakini sitokaa sana hapa, mimi nasafiri. Natoka kidogo mama, kuna kitu naenda kukiweka sawa.
Haya ndio Rama atanitoa mimi akili sasa. Umemwaga kakako.
Akina kaka sitaniajia.
Mwanangu unanigombanisha. Mimi naonekana mimi na wewe njama zetu moja unajua.
Sikia mama, hawa kina kaka zangu utaongea nao wewe. Mimi najua nikiongea nao hawezi kunielewa.
Wewe ndio unasababishia ugomvi mimi na Rama kila siku tunagombana sababu yako wewe.
Mama, watanielewa tu. Hamna shida. Mimi acha niende nikalifanya ile ambayo naenda kulifanya. Sina muda mrefu sana nitarudi mama.
Unajua unanitia wakati mgumu.
Muone vile amenuna sasa hivi ajifanya amenimisi.
Suzi mdogo wangu, kwa nini usiweze? Mimi naamini wewe unaweza. Wewe nenda pale, ukifika jipendekeze pendekeze tu kwa wale wakaka. Wakikuuliza wewe ni nani, waambie mimi ni mdogo wake na mwenye nyumba.
Ila dada ananipa wakati mgumu sana. Yaani sidhani kama nitaweza ile.
Suzi jamani. Labda nikuulize swali. Unakumbuka kuna simu fulani nzuri nzuri ulisema unaitaka? Ulishainunua?
Hapana.
Haujainunua?
Ndio.
Sasa nakuahidi, ukienda pale mimi nakununulia hiyo simu.
Kweli dada?
Kweli dada?
Ndiyo.
Basi sawa, nitaenda kufanya hivyo.
Kweli?
Ndiyo kweli.
Safi. Sasa we nenda kaifanye kazi yangu safi. Ukishamaliza tu nifuate. Dada, simu yangu nakupa.
Sawa dada, nitaenda.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama, drama hizo, drama, drama hizo. Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza.